Wakizungumza na EATV, wamesema mbunge huyo alikuwa ni kipenzi cha wananchi wote kutokana na mazuri aliyokuwa akiwafanyia wananchi hao, ikiwa ni pamoja na kutatua kero za wananchi jimboni hapo.
Tuna msiba ndani ya jimbo, tuna msiba katika chama kwa jumla na wilaya yote kwa jumla na Zanzibar yote kwa ujumla wake. Kwa sababu Mwalimu Mussa ni kiongozi, ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri, afanya shughuli nyingi za chama, za serikali. Kwa maana kila nyanja, kila kipembe, kila sehemu wameathirika kwa njia moja au nyingine. Mussa huu ni muhula wa tatu, kwa maana kwamba vipindi vitatu. Katika sura hiyo sasa, manake tayari watu wameridhika, wamekubali uongozi wake na wako pamoja naye. Kwa maana hiyo wameathirika kwa njia moja au nyingine, na katika mambo mengi ambayo kayafanya siwezi kuelezea yote kwa ghafla hii kutokana na miongoni mwa watu ambao wameathirika na mimi ni mmoja wapo. Lakini kitu kimoja cha msingi ni ile kudumisha amani katika jimbo, kuwaweka watu kitu kimoja bila kubaguana kutokana ama na dini au jinsia au nafasi yako katika chama. Watu wote kwake ni sawa.
Umetukuta kwenye mazingira ambayo sio mepesi kuyapokea kwa sababu ni ya ghafla, cha kwanza. Alafu kitu chingine ni kiongozi ambaye alikuwa kwa kila mtu yeye ni wa kwake, sio wa jimboni kwake, sio ambao sio wa jimboni kwake, kwa maana kila mtu ni wa kwake.
Msiba umenigusa kwa njia moja ama nyingine na nimeupokea kwa huzuni kubwa, lakini mapenzi ya Allah huwezi kuyaingilia, kwa sababu anachopanga yeye Mwenyezi Mungu ndicho kinachotokea. Sisi tulimpenda, yeye kampenda zaidi, na tulihitaji tuwe naye, lakini kutokana na hali haikuwa hivyo.
Na kutokana na kifo cha mbunge wetu Mwalimu Mussa Tangulia, sisi tunafuata.
Marehemu Mussa Hassan Mussa amekuwa mbunge wa jimbo la Amani kwa vipindi vitatu. Amefariki leo Zanzibar na amezikwa kijijini kwao Bwejuu, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV.